Naitwa Brian.
Unaitwa Brian.
Ndio.
Kuna mtu kakulazimisha kuwa Muislamu pengine, au ni mwenyewe umeona ukweli ukaamua kuwa Muislamu?
Hapana. Kwa ni mwenyewe nimeamua.
Kwa hivyo utaweka kidole kimoja cha right hivi juu, utarudia baada yangu, utasema bismi llahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah rasulullah.
Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
na Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Sasa kwa maneno hayo machache, ndugu yangu, tushakuwa Muislamu. Kidole naweza weka chini. Ushakuwa Muislamu, na katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri ambayo mengine majina ya manabii, mengine majina mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tunao katika Uislamu. Sijui ungependelea jina gani katika Uislamu?
Saddam Hassan Yusuf Muhammad Ibrahim
Ibrahimu, Musa, Muhammad, Isa,
Abubakar Omar Uthman Suleiman.
Abdalla pia ipo,
Kuna
Bilal.
Bilal.
Ungependa Bilal? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo kuanzia leo ndugu yetu utajulikana kama Bilal. Na kwanza umechagua jina ya nguvu kabisa. Bilal alikuwa ndio muadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisha ni katika wale wa mtu wa mweusi, katika watu weusi wa kwanza kabisa kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni jina la nguvu na lina historia kubwa. Karibu sana katika Uislamu. Na katika Uislamu hatusilimishi tu mtu alafu tukakwambia basi shakuwa Muislamu. Unajua this is a new way of life. Sasa kuna mambo mengine ambayo yatakuwa ni mageni kwako, na ndio maana ni muhimu pia uweze kupata elimu ya Kiislamu. Kuna mambo ambayo ulikuwa pengine unafanya ukiwa Mkristo kwa saizi, kuna mengine hauwezi kuyafanya baada ya kuingia katika Uislamu. Lakini tutafanya mipango na wenyeji wa hapa tuweze jua ni vipi utaweza kuweza kupata elimu hiyo hapa Chwele. Na una kazi unafanya,
Hapana.
na fursa ikipatikana ya kuenda boarding kuweza kusoma Uislamu, unaweza kukubali kwenda? Sawa, pia hiyo tutajaribu kufanya kufuatilia tuweze kujua, kwa sababu hii mji ya Chwele tukienda kwa kweli inahitaji vijana wa hapa kama wataweza kusoma dini na wakuja waisimamishe hapa hapa.
Eh,
Nafikiri ndugu yangu umeona tumekuwa hapa toka jana vile kumekaa, kuna that red need ya kwamba tuweze kupata watu watakaoweza kuinuka na kusoma dini kutoka katika ndugu zetu wa hapa.
eh, na kusoma dini.
Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu, feel at home, na sisi wote ni ndugu zako sasa, sio majamaa tu, huyu ndugu yako, huyu ndugu yako, na Waislamu wote unaojua hapa Chwele sasa wamekuwa ndugu zako, kwa sababu Qur'an nasema kwamba Waislamu wote ni ndugu. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.